Wakati huu kunashuhudiwa mvua kubwa zinazosababisha mafuriko na maporomoko ya udongo huko Afrika Mashariki. Mamia wamekufa na maelfu wameondoka kwenye makazi yao. Waathirika wakubwa ni wale wanaoishi kwenye maeneo yanayokabiliwa na kitisho kinacholetwa na mafuriko. Wataalamu wanatoa wito wa hatua za haraka na thabiti za kuzuia kwa ufanisi majanga barani Afrika. Huko nchini Kenya na Tanzania kwa mfano, mijadala inazidi kuhanikiza juu ya kuzihamasisha jamii kutoka kwenye maeneo hayo yanayokabiliwa na kitisho cha athari za mafuriko na maporomoko ya ardhi. Mchakato wa kuwahamisha wakazi wanaoishi karibu na maziwa ama mabwawa makubwa nchini Kenya, hata hivyo, ulikumbwa na vurugu kubwa na hali ya sintofahamu. Lakini je, kuna lolote la kujifunza kutokana na mafuriko haya? Rwanda ilikumbwa na hali kama hiyo Mei mwaka 2023 katika jimbo lililoko magharibi mwa taifa hilo ambako watu 135 walikufa kwa mafuriko na maelfu ya wakazi wakaharibiwa makazi yao. Serikali ilihakikisha kunapatikana rasilimali na kuzihamishia zaidi ya kaya 4800 kwenye makazi mapya na salama zaidi. Zoezi kama hilo lilifanywa pia katika mji mkuu Kigali, ambako serikali iliwaondoa watu waliokuwa wakiishi kwenye makazi holela na yanayojaa maji kwa haraka. Kigali ikajenga miundombinu ya kuwezesha maji ya mvua kuelekea mabondeni bila ya athari yoyote. Hatua nyingine walizochukua ni kuanzisha sheria za maeneo, kanuni za ujenzi na mipango ya matumizi ya ardhi inayozingatia usalama kwanza. Rwanda pia iliimarisha mifumo yake ya tahadhari ili kuzitahadharisha mapema jamii zilizo hatarini. Mifumo kama hiyo iliyowekwa nchini Msumbiji, ambako hutishiwa na vimbunga na mafuriko, imesaidia sana kuokoa maisha ya wengi. Msumbiji ni sehemu ya mpango wa Umoja wa Mataifa wa kupanua mifumo ya tahadhari za mapema ulimwenguni ifikapo mwaka 2027. Mamlaka nchini humo hufuatilia kwa makini hatari na kusambaza tahadhari kupitia redio za jamii na spika zilizofungwa kwenye magari. Lakini wataalamu wanasisitiza kwamba tahadhari za mapema pekee hazitoshelezi, bali kunahitajika pia uratibu mzuri, rasilimali za kutosha na hata kuwahurumia wale walio hatarini zaidi.